Wakati nikiwa parokia Mavurunza nikitembelea wagonjwa, nilifika kwa mama mmoja anaipenda sana Radio Maria, hasa katika kuchangia. Sasa nikafika pale, akasema mbona mimi hawajanitaja? Akasema hawajanitaja. Sasa yeye alifikiri kwamba wanapoongea kwenye redio mule, tena niliona amefungulia Radio Maria. Sasa akasema mimi hawajanitaja na kuomba uongee nao, akifikiri kwamba unaweza ukaongea nao moja kwa moja. Nikasema mama, inabidi simu ipigwe moja kwa moja kule uongee nao, alafu ndio wanaweza kukuelezea vizuri. Kwa hiyo umenikumbusha hasa ile kuchangia kila siku kwamba ni muhimu, sio tu kwamba tunasubiri zile bahasha. Lakini pamoja na matukio ambayo yatatufanya kutuunganisha vizuri, tunaiangalia vile vile Radio Maria, na wao wanakuwa na vipindi ambavyo wameweka. Hasa niseme ni sehemu mbili. Ya kwanza wana marathon. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaweka kwenye programs zetu kama shirikisho, lazima vile vile tuweze kuangalia hivi marathon, sisi kama shirikisho la vyama vya Mama Maria, na tunaiangalia Radio Maria utume huu wa mama, sisi tutafanya nini katika marathon ya mwaka huu? Kwa tunajipanga kila chama, kila chama, kila chama katika michango yetu, katika yote hiyo, alafu tunajua kwamba tutafanya 1 2 3, alafu tunaendelea mbele. Wana mwezi wa 10 wana kapu la mama. Sasa katika kapu la mama sisi kama shirikisho tunafanya nini? Kwa hiyo wanaoratibu ni shirikisho lenyewe hili linaangalia kwamba sasa katika chama tuone chama hiki kifanye nini, chama hiki kifanye nini, chama hiki kifanye nini. Tunaunganisha pamoja sasa shirikisho letu kwa ajili ya kusaidia Radio Maria, utume wa Radio Maria uende mbele, tutasaidia 1 2 3. Hii itakuwa ni pamoja na sherehe, pamoja na yale yote mengine, lakini vile vile hivi vitu viwili vitakuwa muhimu sana kuviweka katika programs zetu za shirikisho letu kwa ajili ya kukiangalia chombo chetu kwa namna ya pekee. Kwa kumalizia, bila shaka tunasema sisi kama shirikisho na vyama vyetu vya Mama Bikira Maria tuna mwenzi mama, na tumeahidi kabisa kwamba sasa tutahamasisha, si tu kwamba tunahamasisha kwa sababu wale wana jina hili, wana jina hili, wana jina hili la mama na nini, lakini kwa Wakristo wote waweze kumwenzi mama kwa namna ya pekee. Kwa sababu tunajua kama mmetamka hapa kwamba kuna madhehebu na nini ambayo wengine wanasema kwamba mama ni bahasha nini, lakini sisi tunamwenzi kwa namna ya pekee. Hatuwezi tukaongelea ukombozi bila kumweka Mama Bikira Maria pale. Amemzaa mkombozi, ile ndiyo yake ni muhimu sana. Lakini sasa katika kuhamasisha huko tutahamasisha vile vile watu wote waweze kumwenzi Mama Maria kwa mtindo wake.